Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdullah sayyid walad Adnan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na kaifiyatu salatul marida, namna ya swala ya mgonjwa. Wagonjwa ni wengi. Yawezekana kwenye familia baba ni mgonjwa, mama mgonjwa, au dada ni mgonjwa, au kaka ni mgonjwa, au mtoto, au wakati mwingine ni babu au bibi, au mtu yoyote katika Waislamu ni mgonjwa, ima yupo hospitali au nyumbani. Sasa yupo na maradhi, namna gani atafanya ibada ya swala? Ndugu zangu katika imani, katika sheria ya Uislamu na wepesi wa dini ya Kiislamu haukumuacha mgonjwa hivi hivi, ya kwamba wewe ni mgonjwa hamna kufanya ibada. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba waabudu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin. Hapa ndiyo mwisho wa ibada, muabudu Mola wako mpaka mauti ya kukute. Kifo, ndugu zangu katika imani, ndiyo kinachotenganisha baina yako na baina ya ibada. Kwa hiyo kaifiyatu salatul marid ala nahwi al-ati, namna ya kuswali mgonjwa ni kama ifuatavyo. Vipengele tutavyovitaja ndugu zangu katika imani ni vipengele ambavyo mgonjwa inatakiwa avitumie katika masala ya ibada, na wala asiache kuswali kwa kigezo ya kwamba mimi ni mgonjwa. Hapana. Jambo la kwanza, wanasema wanachuoni ya kwamba yajibu ala almaridhi alladhi la yakhafu ziyadatu maradhi an yusalli alfaridha qaima. Hili ni jambo la kwanza. Mgonjwa wa aina yeyote ni lazima juu yake, ikiwa Mgonjwa hahofii kuzidi maradhi yake, kwa maana maradhi aliyokuwa nayo hana wasiwasi kwamba mimi nikisali hali ya kuwa nimesimama kwamba maradhi yatazidi. Hapana. Ikiwa hana hofu yoyote, mgonjwa inatakiwa katika sala ya faradhi aswali hali ya kuwa amesimama. Hili ni jambo la kwanza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati Al-Baqara kwenye aya ya 238 aliposema ya kwamba waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu. Kwa hiyo mgonjwa katika sala ya faradhi ni lazima aswali hali ya kuwa amesimama, ikiwa kusimama kwake sio sababu ya kuzidi yale maradhi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mgonjwa ikiwa yupo na uwezo wa kusimama akashika fimbo au akaegemea nguzo ya msikiti au ukuta, ndio anaweza akasimama na akaswali katika hiyo hali, anaruhusiwa. Hili ni jambo la pili. Sio kwamba wewe ni mgonjwa unasali hali ya kuwa umekaa, lakini upo na uwezo wa kusali umeshika fimbo na maradhi hayazidi, basi yatakiwa uswali hali ya kuwa umeshika bakora yako au umeegemea kwenye ukuta. Ili mradi jambo la kusimama, ndugu zangu katika imani, ni lazima. Hili ni jambo la pili. Mgonjwa kama mgonjwa ni lazima ajitahidi alifanye ndani ya sala yake. Kwa hadithi ya Ummu Qais radhiyallahu anha anasema ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma asanna wa hamala al-lahmi ittakhadha amudan fi musallah yatamidu alayhi, hadithi ambayo kaipokea al-Imam Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunan ya Abi Daudi na katika Silsilatul Ahadithi Sahiha, kwamba Ummu Qais radhiallahu anha anasema ya kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama umri wake ulipokuwa ni mkubwa. Tunafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameondoka duniani akiwa na umri wa miaka 63. Kwenye miaka 60, 61, 62 na kuelekea 63, umri umeshakuwa mkubwa, alafu mwili umeshakuwa na nyama nyingi. Sasa ilikuwa kuswali amesimama peke yake anashindwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatengenezewa nguzo, akawa anaegemea wakati wa kuwa anafanya ibada. Ndugu zangu katika imani, kwa ni jambo ambalo linaruhusiwa mtu aswali hali ya kuwa amesimama kama yupo na uwezo. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Imran ibn Husayn radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwamba swali qaima, kama ilivyokuja katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kwamba swali hali ya kuwa umekaa, swali hali ya kuwa umesimama, qaima. Kwa hiyo jambo la kusimama ndani ya swala, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni lazima. Jambo la tatu ambalo mgonjwa inatakiwa alitekeleze, ikiwa mgonjwa hawezi kusimama ndani ya sala yake, wala hawezi kushika kama ni fimbo au ni gongo, au mgonjwa hawezi kuegemea ima ni nguzo au ukuta wakati wa kusali, lakini ana uwezo kwa kusimama kwake akawa kama kana kwamba yani amepinda, yani amerukuu, yani kule kurukuu kwake ndio kusimama kwake. Ikiwa hali ya mgonjwa ipo hivyo na akiwa kwenye hiyo hali maradhi yake hayatozidi, anaswali katika hiyo hali. Tumeona ndugu zangu katika imani kwamba yupo katika hali ya mgongo umeshapinda, Ndio kusimama kwake, anaswali akiwa katika hiyo hali, asianze kukaa chini hali ya kuwa ana uwezo wa kusimama japokuwa mgongo umeshapinda. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, la nne ambalo mgonjwa kama mgonjwa inatakiwa alitekeleze ndani ya sala yake ni kwamba ikiwa mgonjwa, yani kule kurukuu kwake kumezidi, yani kana kwamba anataka kwenda chini kabisa, basi aswali akiwa katika hiyo hali, na wala asianze kukaa chini hali ya kuwa ana uwezo wa kuinuka japo kidogo. Hili ni jambo ambalo mgonjwa inatakiwa alitekeleze ndani ya sala yake. Vile vile ikiwa mgonjwa kitendo cha kusimama ndani ya swala ni sababu ya maradhi kuzidi, au kitendo hicho kinampa uzito, basi huyo anaruhusiwa kuswali hali ya kuwa amekaa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara kwenye aya ya katika surati al-Baqara kwenye aya ya 10 na katika surati Taghabun kwenye aya ya 16 ya kwamba fattaqullaha mastata'tum, muokopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri mtavyoweza. Kwa hiyo mgonjwa ameshindwa kusimama, akisimama maradhi yanazidi, basi anaswali hali ya kuwa amekaa chini. Hiyo ndiyo hali yake na ndiyo uwezo wake umeishia hapo. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi ya mtu isipokuwa kutokana na uwezo ile nafsi. Ni kwamba mgonjwa uwezo wake umeishia kuswali alikuwa amekaa, ndio uwezo wake umeishia hapo. Kwa hiyo anaswali akiwa katika hiyo hali. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj kwenye aya ya 78 ya kwamba wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka uzito katika dini, kwamba mambo yanakuwa ni mazito, yani huwezi kusimama ujilazimishe tu hata kama maradhi yatazidi. Hapana, huwezi kusimama, swali hali ya kuwa umekaa chini, ndugu yangu mgonjwa. Vile vile mgonjwa ikiwa uwezo wa kusimama hauna, basi swali hali ya kuwa umekaa mkao wa mutarabia. Mkao wa mutarabia yani ni huu mkao huu unaitwa mutarabia, unaitwa, watu wengine wanaita mkao wa Kiarabu. Yani swali hali ya kuwa umekaa hivi, swala yako unaifunga hapa, Allahu Akbar. Sasa rukuu yako mikono hii unaiweka hapa, ndio unafanya hivi. Hivi ndivyo alivyokuwa akiswali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama anavyosema Bi Aisha radhiallahu anha ya kwamba raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama yusalli mutarabbi'a, nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiswali mutarabia. Mutarabia ni kukaa hivi, mkao wa Kiarabu anaita watu wengine. Yaani unafunga sala kama kawaida, halafu ukaenda rukuu, mikono yako unaiweka kwenye magoti, ndio unarukuu hivi. Hii ndiyo iliyopokelewa na ndiyo bora kwa mgonjwa ambaye hana uwezo wa kuswali hali ya kuwa amesimama. Unakuta wengine ananyoosha miguu au mikao tofauti tofauti, lakini huu ndio mkao wa kwanza. Ikiwa kukaa hivi huwezi, basi unakaa mkao mwingine ambao utakaoweza ndani ya swala. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo ambalo linamhusu mgonjwa ndani ya swala yake, ikiwa wanasema in ajaza almarid ani salati qaida salla ala jambihi mustaqbil alqibla biwajhi, ikiwa mgonjwa ameshindwa kwenye swala yake kuswali hali ya kuwa amekaa, basi ataswali hali ya kuwa amelalia ubavu wake wa kulia. Huu ubavu upande wa kulia ndio amelala. Uso wake unakuwa upande wa kibla kama maiti. Ndivyo anavyomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba swali qaima, swali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati, huwezi kuswali hali ya kuwa umesimama, fasalli qaida, swali hali ya kuwa umekaa chini. Fa in lam tastati, huwezi kuswali umekaa chini, maradhi yamezidi, fa ala jambi, swali hali ya kuwa umelalia ubavu wako wa kulia, ubavu wako wa kuume, swali hali ya kuwa umeulalia. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya al-Imamu al-Bukhari. Vile vile ikiwa mgonjwa hana uwezo wa kuswali hali ya kuwa amelalia ubavu wake wa kulia, huyu atalazwa miguu yake inaelekea upande wa kibla, miguu inaelekea upande wa kibla, ndio anaswali katika hiyo hali. Na hii ndiyo hali ya mgonjwa ambaye hawezi kulalia ubavu wake wa kulia, aswali hali ya kuwa miguu yake inaelekea kibla, kichwa kinaelekea upande mwingine, anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa mgonjwa uwezekano wa miguu kuelekea kibla hakuna, basi atasali kutokana na hali yake namna ilivyo, ili mradi mgonjwa huyo amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema la yukallifu Allahu nafsan illa usaaha, Mungu haikalifishi nafsi ya mtu ila kile nafsi itachoweza. Kwa hiyo hawezi kuelekea kibla, miguu kuielekeza kibla, miguu imeshajikunja hivi kutokana na maradhi, ataswali kutokana na hali yake namna ilivyo. Vile vile ikiwa mgonjwa hali zote za nyuma tulizozitaja hawezi kuzifanya ndani ya swala, wanasema wanachuoni ya kwamba swala biqalbihi, ataswali ndani ya moyo wake. Yaani wakati mwingine unakuta mgonjwa amejikunja hivi, anakaa hapo masaa kadhaa, kutwa nzima, unaweza kukuta mgonjwa amejikunja tu, ataswali hapo hapo na anaswali ndani ya moyo wake. Anajua ya kwamba hapa niko nasoma alhamdu, hapa nimekwenda rukuu, hapa nimeinuka kutoka katika rukuu, hapa nimekwenda sijida ya kwanza, nimemaliza sijida ya kwanza, hapa nipo kwenye tahiyatu ya mwisho, hapa nipo kwenye tahiyatu ya kwanza, hapa nipo kwenye rakaa ya tatu, hapa natoa salamu. Awe anafanya hivyo ndani ya swala yake. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mgonjwa ndani ya sala yake hawezi akarukuu wala kusujudu, basi atakuwa anafanya ishara, atakuwa anafanya ishara ndani ya sala yake. Hii ndiyo hali ambayo inampasa mgonjwa aifanye katika maradhi yake, na ni lazima mgonjwa kila swala aisali kwa wakati wake. Mgonjwa kila sala ni lazima aiswali kwa wakati wake, na haya ndiyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kila kipindi cha sala unakisali kwa wakati wake, na wala usionganishi sala ikiwa hakuna dharura ya aina yoyote. Vile vile haifai kwa mgonjwa kuacha sala. Waislamu wengi ambao wapo mahospitali wengi hawaswali, na huu ndio msiba. Unakuta watu wa mgonjwa, familia ya mgonjwa inamletea dawa mgonjwa, inamletea chakula mgonjwa, wala haimwambii familia haimwambii mgonjwa aswali.
Mgonjwa anakaa wiki, mwezi, miezi hospitali wala haswali. Haya ni makosa. Mwingine miezi 6 hospitali mpaka kifo kinamkuta mtu haswali. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Yatakiwa mgonjwa umwambie afanye ibada hata akiwa kitandani, hata kama imekuwa dripu, aswali katika hiyo hali, ili mradi amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mgonjwa atapolala, atapoamka basi alipe kile kipindi cha swala ambacho kimempita, ili mradi mtu asali. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari na Muslim ya kwamba man nasiya swalata au nama anha, yeyote atakayesahau kuswali au akalala sala ikampita, basi atapoamka aiswali au atapokumbuka aswali ile swala, ili mradi mtu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine, mgonjwa ikiwa anasafirishwa anapelekwa katika nchi nyingine kwa ajili ya matibabu, huyu mgonjwa anaruhusiwa kupunguza swala kama kawaida. Huyu anakuwa ni katika hukumu ya msafiri. Ima akitaka dhuhuri na laasiri anasali wakati mmoja, wakati wa dhuhuri, au anaiacha dhuhuri atakuja kuisali wakati wa laasiri, au magharibi na isha wakati mmoja wa magharibi, au ataisali wakati wa isha. Kwa hiyo mgonjwa kama mgonjwa anaposafirishwa kutoka katika nchi yake kwenda katika nchi nyingine au katika mkoa mwingine kwa ajili ya matibabu, huyo anakuwa katika hukumu ya msafiri, anaruhusiwa kuchanganya swala. Ndugu zangu katika imani, hizi ni hukumu ambazo zinamhusu mgonjwa ndani ya swala yake. Allah Allah, ndugu yangu Muislam, upo na mgonjwa hospitali, mkumbushe amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upo na mgonjwa nyumbani, mkumbushe afanye ibada, asiachi kuswali hata kidogo. Ndugu zangu katika imani, swala ni lazima. Na ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala, asiyeswali ni kafiri. Kwa hiyo mgonjwa kama mgonjwa, usiachi kuswali. Maradhi ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa maradhi aliyokupa, na vile vile mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuswali. Usiachi kuswali kwa sababu ya maradhi. Na maradhi yatapokuja fanya subra, usiseme ya kwamba mimi nipo na nuksi, mbona mimi tu ndio napenda kuumwa. Hapana, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha ahabba Allahu abda ibtalah, Mwenyezi Mungu anapompenda mja humpa mitihani. Kwa hiyo maradhi uliyokuwa nayo fahamu ya kwamba ni mtihani na ni zawadi, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda, na wala usisemi maneno ya kashfa ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu wale wote ambao ni wagonjwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifa. Wale wote ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape subra katika maradhi yao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu wagonjwa wote wawe na moyo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutakuwa tumekumbushana baadhi ya mambo ambayo yanamhusu mgonjwa katika swala yake. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك